Kuangusha, tunazungumza kuangusha kuta za Yeriko. Neno kuangusha maana yake kwa tafsiri ile ile ya Kiebrania, kwa sababu tunasoma katika kitabu kile cha Yoshua, tafsiri yake ya Kiebrania kuna neno wanaita nafal, ambayo maana yake ni kuanguka ghafla, kuanguka ghafla au kuangamizwa, kuanguka ghafla au kuangamizwa, ambayo tunapata maana au tafsiri ya kiroho kwamba Mungu ana uwezo wa kuangusha kitu mara moja bila kujali kimetengenezwa kwa mchakato wa muda mrefu au ni mfumo uliojikita kiasi gani. Mungu ana uwezo wa kuangusha ghafla. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kingine ambacho tukiangalie baragumu. Wana wa Israeli walipoambiwa, Joshua alipoambiwa kwamba kuzunguka ule mji wa Yeriko, ule kuta wa Yeriko kwa zile siku saba na siku ya saba mara mwisho, siku ya mwisho kuzunguka mara saba, waliambiwa ile mara mwisho wapige baragumu au tarumbeta. Sasa maana hilo neno baragumu Kiebrania sasa wanaita shafar, ambayo maana yake ni tarumbeta ya pembe ya kondoo, ni tarumbeta ya pembe ya kondoo, ambayo maana yake ya kiroho tunaweza kuwa na maana inasema kuhusu tarumbeta zile ambazo walipiga, maana yake ni sauti ya kinabii inayotangaza ushindi wa vita vya kiroho. Haleluya! Kwamba walipoambiwa kwamba wapige zile tarumbeta ile siku ya mwisho, wapige tarumbeta, maana yake ni sauti ya unabii inayotangaza ushindi, inayotangaza ya kwamba sasa vita vya kiroho, ushindi wa vita vya kiroho, kwamba adui ameanguka, ukuta umeanguka, ushindi ni wetu. Wakapiga tarumbeta, wakapiga shangwe, wakapiga kelele, haleluya, wakapuliza hiyo shofar, wakapuliza tu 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 ta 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 ta. Hey, wenyeji wakashikwa na taharuki kwamba nini kinatokea, nini kinatokea. Wanashangaa ghafla ukuta unaanza kutikisika, tetemeko ghafla chini. Haijalishi kwamba adui amejenga ukuta mzito kiasi gani katika ile eneo au katika maisha yako au katika jambo lolote lile ambalo unamuomba Mungu au unapambana nalo katika vita vya kiroho, Bwana atapiga baragumu, Bwana atapiga tarumbeta. Tarumbeta ya Bwana ni neno la Mungu ambalo Mungu anatupa lile neno la kinabii, lile neno la wakati ambalo linakuja, na hilo limekuja katika ili eneo. Tunapaza sauti, tunapiga kelele, tunasema ya kwamba lazima mageuzi, lazima mapinduzi makubwa yafanyike katika ile eneo, watu waachiliwe, watu waokolewe, watu wafunguliwe. Haleluya. Naomba tusome andiko letu Yoshua mlango ule wa 6. Andiko kuu, andiko la somo letu, Yoshua mlango wa 6. Naomba nisome mstari wake, ni mstari kwa kirefu au kwa wakati wako unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20. Lakini nataka nisome kidogo ili tuone kile ambacho nitasoma kwa kurukaruka kidogo. Yoshua mlango ule wa 6. Yoshua mlango wake ni mlango wa 6. Kitabu cha Yoshua ni baada ya Kumbukumbu la Torati. Mlango ule wa 6. Anasema basi Yeriko ulikuwa umefunga kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Unaona eh? Ulikuwa umefunga kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo zimetengenezwa hizo ngome, hizo kuta kwa sababu ya, ili kwamba kila ambacho wamekibeba kiweze kuishia pale, waweze kukwama pale. Na hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama Yeriko, tazama nimeutia Yeriko katika mikono yako na mfalme wake na mashujaa wake, nami nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita wakiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume.
Mbele ya hilo sanduku siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote mtapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu kuendelea mbele kukabili Yeriko. Naomba niishie mstari huo wa 5. Utasoma kwa wakati wako mpaka mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji uliofungwa kabisa. Tumeona maandiko yanasema kwa ajili ya wana wa Israeli, hakuna aliyeingia wala kutoka. Hii inaonyesha ya kwamba maisha inaonyesha hali ya maisha, inaonyesha hali ya maisha, milango.